Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tukielekea kilele cha maonesho ya teknolojia ya madini yanayoendelea mkoani Geita hapa katika viwanja vya Bomba Mbili. Leo TAKUKURU TV imewafikia wananchi wa Katoro na Kanyala na kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa kuanza, tumsikilize afisa wa TAKUKURU kutoka mkoa wa Geita, Bwana Dominic Maganga, akiwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushirikiana na TAKUKURU katika kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika maeneo yao.
Vita vya mapambano dhidi ya rushwa, dhidi ya vitendo vya rushwa mahali popote kwa mtu yeyote, ni vita vyetu wote wananchi, bila kujali kwamba wewe una wadhifa, sio mwenyekiti wa kijiji, sio mtendaji wa kijiji, sio mtendaji wa mtaa au katibu au kiongozi yeyote katika siasa, katika chama, lakini uwepo wako wewe kama mwananchi wa Miti Mitatu, vita vya mapambano dhidi ya rushwa vinafanyaje? Vinakuhusu. Ni kwamba katika mapambano haya vita vya rushwa vinafanywa na watu ambao wako katika maeneo ambayo yanaweza yakawa fiche kwa watumishi wa TAKUKURU na TAKUKURU yenyewe, lakini wewe kama mwananchi unaweza ukawa katika eneo hilo ukahusika kwa namna moja au nyingine. Sasa jukumu lako ni lipi? Jukumu lako ni moja, kutoa taarifa. Unapoona kitendo chochote kile cha rushwa kinafanyika katika eneo unaloishi, eneo unalofanya kazi, unatakiwa kukitolea nini? Taarifa. Kwa hiyo taarifa tu inatosha kuwa kamanda na askari wa kupigana vita dhidi ya vitendo vya rushwa. Sasa hiyo taarifa unaitoaje? Unaitoa kwa namba 113. 113, mtandao wowote ule ulionao wa simu, uwe una vocha au huna vocha, lakini namba hizo ukipiga 113 zenyewe hazina mahitaji ya kulipia vocha.
Naye Bwana James Malebu ambaye ni mkazi wa Kanyala mjini Geita aliwasisitiza wananchi kushirikiana na TAKUKURU kwa kuwa ni chombo chao.
Hiki ni chombo chetu ambacho kinatusemea sisi. Kikubwa unachotakiwa uishi ukiwa mwema, utende yaliyo mema, lakini unapokuwa na shida usisite kwenda kwenye vyombo mbalimbali vya sheria.
Pamoja na uelimishaji unaofanywa na TAKUKURU katika maeneo mbalimbali ya mjini Geita kwa kutumia gari la matangazo, pia imeendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaotembelea banda la TAKUKURU kwenye maonesho haya ya teknolojia ya madini yanayofanyika katika viwanja vya Bomba Mbili hapa mjini Geita. Na haya ni maoni ya wananchi waliotembelea banda hilo kuhusu madhara ya rushwa katika jamii, lakini pia wito wao kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.
Lakini nimepita kwenye taasisi mbalimbali. Taasisi mojawapo ni ya TAKUKURU. Nimeona namna wanavyofanya kazi, wanafanya kazi vizuri, na kwa ufupi wamenisaidia hata mimi hapa nilipo, kwa sababu kuna maswali wameniuliza nikaona ni ya kirafiki. Yamenifanya mimi nimekuwa huru. Hata kipindi natoa maelezo wameendelea kunitia nguvu na kuonyesha kwamba kumbe ni watu ambao wanajali jamii. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba jamii inatakiwa watoe ushirikiano, hususan kwa wale watu wetu wanaohusika na mambo ya kupinga rushwa. Lakini cha pili, mbali na ushirikiano, waiogope rushwa na waone kwamba hii ni adui mkubwa wa maendeleo. Kwa hiyo nawaomba watu wote waikatae rushwa.
Swala la ajira kwa watu binafsi, hasa katika masuala ya mgodi, kuna watu huwa wanalalamika kwamba wanajaribu kutafuta kazi inakuwa ngumu, na wakati mwingine wanaomba rushwa katika sehemu ambazo wanaanzia kuomba namna yoyote ya kuweza kuwezesha kufika kazini. Kwa mfano, Kuna sehemu kama kwenye jamii zetu tunazoishi zinatokea kazi, lakini unakuta hizo kazi wanaotakiwa kupewa lazima watoe namna yoyote kama rushwa ili waweze kupata namna ya kuweza kuwezeshwa kufanya zile kazi zinazotokea kwenye migodi. Au wito wangu kwa jamii au kwa vijana, kwa namna yoyote ile, tunapokutana na ugumu wa mazingira ya kuomba rushwa, tunatakiwa kufika kwenye taasisi kama hii ya TAKUKURU na kutoa malalamiko yetu na namna nyingine yoyote ile ambayo tunaweza tukapata msaada ukawa mbadala kuweza kubaini wale wanaotuomba rushwa na kuzuia kabisa mianya yoyote inayotokana na rushwa.
Labda vitendo vya rushwa ambao mimi nimevikuta, nimekutana navyo, mfano kwenye mambo ya ajira, unakuta kwenye makampuni HR na manager wanataka ulipe hela ndio upate kazi. Mnaweza mkafanya interview, ukafanya interview vizuri kabisa, mwingine akafanya vibaya, lakini yule aliyefanya vibaya mwisho wa siku yeye ndo anapata kazi. Ukija kuchunguza unaambiwa kwamba alilipa hela kwa HR.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, sanaa ya muziki ni njia mojawapo ya kufikisha ujumbe kwa urahisi. Hivyo basi, katika uelimishaji huu unaofanywa maeneo mbalimbali hapa mjini Geita, mwanamuziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava Bwana Magambo alitumia kipaji chake katika kufikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi hao.
Gari ni bovu, umezidisha abiria, pia unaendesha mwendo wa kinyume na sheria, na ukiona matrafiki unawahi mbele ya gari, unaenda kumpa rushwa uendelee na safari. Baadaye tunasikia kwenye vyombo vya habari gari yenye T namba hii yapata ajali. Ndio maana TAKUKURU inazidi toa elimu kwa wanafunzi wanakijiji, ili tuwe timu, tushikamane pamoja, taifa tulinusuru, maana rushwa ndio inafanya tuendelee kula afuru. Palipo na rushwa, toa taarifa mapema, upige kwenye namba ambayo nitaisema ni 113 na kupiga ni bure, na sio za Freemason wala misukule. Wape maelekezo ulipo ni sehemu gani, TAKUKURU watajua wafanye namna gani, watakuja wako fiti hadi na mashine gani. Tena itakuwa vizuri ukiwapa na plani.
Rushwa kwenye taifa haifai, tena ni adui wa haki. Usikubali wa kulaghai, tuishi kwa kutenda haki. Mama Samia anaikemea rushwa, Watanzania wote tuitokomeze rushwa. Mama Samia anaikemea rushwa, Watanzania wote tuitokomeze rushwa. Aye.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi hapo hatuna la ziada kwa leo. Tunakukumbusha tu ili kuendelea kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV, usisahau kubofya kitufe cha kusubscribe na kulike. Mpaka wakati mwingine, asante na